What's up everybody? Hii ni Digital Info ya PMTV2 na leo bana nakuletea story ya DVOICE ambaye yeye amezidi kulia na watu ambao wanashusha kazi zake kupitia digital platform mbalimbali. Sasa ni onyo gani leo amelitoa? I will let you know, lakini nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2. As I told you, leo nipo na story kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava na Singeli kutokea WCB Wasafi DVOICE ambaye yeye ametoa onyo kali sana na kuweka msimamo wake dhidi ya wale wote ambao wanahusika katika kushusha kazi zake au nyimbo zake kwenye majukwaa mbalimbali ya kidigitali ikiwemo YouTube na bila ruhusa yake. So akidai tatizo hilo limeanza tangu kwenye albamu yake ya kwanza aliyoitoa ya Swahili Kid. Kupitia ujumbe wake wa Instagram amesisitiza sana kuwa hatovumilia tabia hiyo na ameonya kwamba kwa yoyote atakayebainika atakumbana na adhabu kali ikiwemo gharama kubwa ambazo hajawahi kulipishwa. So nikimkota amesema, nilitamani watu wajue mziki ni kazi yangu ambayo mimi binafsi naiheshimu kwa sababu imeshikilia nafasi kubwa ya maisha yangu. Kinapotokea kikundi cha wapuuzi wachache wakashikana masikio na kuanza kushusha nyimbo zangu bila kigezo maalum wala sababu ya msingi, hii inakuwa hai sound good. Na hii ni mara ya pili kwenye albamu yangu mlishusha nyimbo zangu mbili, nikapambana zikarudi. Huu wa sasa hivi nikikugundua utalipa gharama ambazo hujawahi kulipishwa kwenye maisha yako. Huo ni ujumbe wa DVOICE ambao aliposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Na DVOICE kwa sasa ameachia video ya ngoma yake mpya ya T-shirt yangu na bado hajaweka wazi kwa mashabiki zake kwamba ni ngoma gani au nyimbo gani ambazo zilishushwa kupitia mtandao wa YouTube. Huo ndio ujumbe wa DVOICE kwa ambao wanamzingua kwenye kazi yake ambayo anaichukulia kama maisha yake. It is what it is. Ilikuwa ni Digital Info ya PMTV2. Mimi naitwa Best Benny. Cheers babe.